Kiongozi madhubuti ambaye ameshaandaliwa, yuko tayari kwa kutawala, anaongelea mipango yake baada ya kupewa nafasi, kwamba nitakapochaguliwa tutafanya 1, 2, 3, 4, 5. Lakini kiongozi ambaye hajaandaliwa sawasawa, ambaye bado hajakomaa, akipata nafasi ya kuongea anaanza, ndugu wananchi, tuandamane. Tufanye nini? Tuandamane. Ndugu wananchi, tuchane kanga. Ndugu wananchi, wakitokea tuwazomee. Mnajua hawa bado hawa, au sio? Mnajua hawa bado. Kwa hiyo kwa wana CCM tunawaambia kwa msisitizo, kwa wananchi tunawaambia kwa msisitizo, shirikianeni na Chama cha Mapinduzi ambacho kimeonyesha kwa vitendo uwezo wa kuongoza nchi, kimeonyesha kwa vitendo dhamira ya kuwatumikia wananchi maskini wa Tanzania, lakini vile vile kimeonyesha kwa vitendo maandalizi ya viongozi wake. CCM hamna viongozi wanaokaa miaka 40. Wanaandaliwa, wanakwenda, wanapungua, wanatoka, wanaingia wengine. Waliokuwa baraza la kwanza la mawaziri wa Tanzania lililoongozwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, leo hayuko hata mmoja wao kwenye baraza hilo. Uongo kweli? Hey. Na hivyo hivyo kila serikali inabadilisha watu, uongozi unabadilika. Aliyekuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Simiyu miaka 5 iliyopita sio aliyoko leo. Tunakwenda tunabadilisha watu. Ndio maana CCM inaendelea kuwa chama kijana kuliko vyama vyote nchini, kwa sababu chama ni watu. CCM oye! Chama ni watu, chama ni wanachama wake, chama ni viongozi wake. Ndio maana ukitaka kuangalia kujua uzee na ujana wa chama cha siasa, angalia viongozi wake na wanachama wake. Na ukitazama namna hiyo, chama kijana kuliko vyote ni chama gani? Chama cha Mapinduzi. Kina viongozi vijana, kina wanachama vijana, alafu kina wazee wanaolea hao vijana. Ndio maana sisi katika Chama cha Mapinduzi, huwezi kusikia mzee wa Chama cha Mapinduzi anashabikia udini wala ukabila. Huwezi kusikia mzee wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mmeweza kusikia wazee wa vyama vingine wakishabikia udini na ukabila, kwa sababu wao hawana historia ya ukuaji wa nchi yetu, hawaguswi na maumivu ya watu wetu, hawatazami mbali zaidi katika nchi yetu nini kinahitajika. Ndio maana wanaweza kusema chochote bila kujali madhara ya wanayoyasema. CCM oye!